Wapendwa taifa la Mungu, leo ni Jumanne tarehe 8 mwezi wa 8, siku ya nane nane, na tunawapongeza sana wakulima. Lakini kwa namna ya pekee leo Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Dominiko Guzman. Huyu Mtakatifu Dominiko Guzman alianzisha shirika la Waagustino mwaka 1196. Lakini kitu cha pekee kingine ambacho leo kanisa linasherekea na kumkumbuka ni namna ambavyo alipambana na wazushi ambao walikuwa wakilipinga kanisa na ambao walileta teolojia au namna mbaya ya kuelewa kuhusu masuala ya mwili. Waliongea na kusadikisha watu kwamba mwili ni dhaifu na haufai kitu, na wakasema kwamba hata mambo yote yanayoambatana na mwili hayafai kitu. Kwa hiyo mwili ni uovu na kinachotakiwa kusadikika ni ile tu roho iliyopo ndani ya mwili. Wakasahau kwamba mwili na roho vyote vinatoka kwa Mwenyezi Mungu na vyote vinamfaa mwanadamu katika safari yake ya maisha. Walipinga na wakakataa sana kuhusu masuala ya umulisho wa Kristu. Wakakataa sana kuhusu sakramenti zote za kanisa na hawakusadiki kuhusu Utatu Mtakatifu. Walipinga mambo yote yanayohusu malimwengu. Wakakataa na wakaendelea kutesa mwili sana. Wakakataa utajiri wa kanisa pamoja na viongozi wake, na wakawa wanaishi maisha ambayo ni magumu ya kutesa mwili. Lakini ikatokea kwamba watu wakawasadiki sana kuliko hata wanavyowasadiki watawa. Mchango wa Mtakatifu Dominiko ni kwamba alitumia mbinu ile ile waliokuwa wanatumia wao, akaanza kushawishi watu na watawa wake ili waweze kuishi maisha magumu na au yanayofanana na yao ili kurudisha imani za watu. Tunajifunza nini? Kwamba kuna baadhi ya watu tunaweza tukawaona katika maisha tukashawishika sana namna ambavyo wanatenda, wakatuaminisha kwamba wanatenda mambo mazuri sana, lakini wanaamini kitu kibaya. Imani yao haipo sahihi. Kwamba sawa, mtu anaweza akaja anatoa misaada sana, ni kitu kizuri, anatufanyia ukarimu sana, ni kitu kizuri, lakini je, hizo hela alizozileta zinatoka wapi? Anaamini katika nini? Kutenda sawa, hata kama machoni pa watu kitaonekana ni kitu kizuri, lakini tukumbuke kwamba kinatoka sehemu gani, kinatoka katika imani gani, kinatoka katika fikra gani. Na kitu kingine ambacho tunatakiwa tujifunze siku ya leo kutokana na mafundisho ya Mtakatifu Dominiko ni kwamba alitetea mali za kanisa. Kanisa linafatana na mwili wa Kristu. Kristu alikuwa ni mwili 100% na alikuwa ni roho 100%, yani ni Mungu 100%. Sasa hatuwezi tukabeza sehemu ya utajiri na mali za kanisa kwa sababu linafanya maisha ya kimwili yaweze kwenda. Mali si kitu kibaya, ila namna gani tunatumia mali hizo? Tunatumia kujipatia utakatifu au tunatumia kuziangamiza roho zetu? Na mwisho tukumbuke na tuenzi kwamba miili yetu ambayo tumepewa tuitunze, kwa sababu pia miili hii tulionayo ni hekalu la Roho Mtakatifu. Asanteni sana, napenda kuwatakia siku njema.